Mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Yesu amelifungua lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Kama ndege awindavyo, mara nyingi niliumwa, moyo wangu ulilia, Yesu hakunifukuza. Yesu amelifungua lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Yesu amelifungua lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Ni ajabu kubwa kweli, alinisamehe yote, juu ya rehema yake ninaimba kwa furaha. Yesu amelifungua lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Yesu amelifungua lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Asubuhi ya uzima nitafika mlangoni, kwa ajili ya upendo nitapata kuingia. Asubuhi ya uzima nitafika mlangoni, kwa ajili ya upendo nitapata kuingia. Yesu amelifungua lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Yesu amelifungua lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kuu. Yesu amelifungua lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kuu.
Let's clap, tumpigie Bwana makofi tena, tumshukuru Bwana. Asanteni waimbaji, Bwana wabariki sana kwa kutuimbia wimbo hivyo kwa message. Karibuni sana kwa ibada yetu ya pili ya Kiswahili. Bwana wabariki sana. Umefika wakati muhimu wa kusikia neno la Bwana, hivyo Sehemu muhimu zaidi ya ibada. Ingawa zile zingine ni muhimu pia, lakini ni muhimu zaidi sababu mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, lakini kwa kila neno litokalo kwa kinywa chake Mungu. Wale ambao mnanisikiza kwa mtandao, Bwana wabariki pia, nawakaribisha mbarikiwe pamoja na sisi. Nataka tuanze kwa kusoma neno la Bwana katika Biblia, katika Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati ya kwanza mlango ni wa 4. Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango ni wa 4 mstari ni wa 10 na ni wa 9 na 10. Maandiko yanasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamligana Mungu. Hiyo ni jina neno mpya hiyo. Akamligana Mungu wa Israeli akisema, lau, still wondering about this one. Lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hosi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Tuombe neno. Mungu Baba, asante kwa sababu ya ibada hii yetu ya pili. Wakati umefika wa kumega mkate wa uzima. Naomba ya kwamba Bwana utanena na mioyo yetu kila mmoja. Tukitoka hapa tutoke tukiwa tumebarikiwa, tutoke tumebadilishwa mioyoni mwetu, tumetiwa nguvu, tumetiwa moyo pia na neno lako. Jikabidhi kwako Bwana naposimama mbele ya watu wako, kaweze kunitumia kama chombo cha neema. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Ujumbe wangu leo nimeuita Kua Kama Yabesi, Omba Kama Yabesi. Kuwa kama Yabesi, omba kama Yabesi. Kuna maneno yametumiwa hapa, nilisema inanikanganya because sijui maana yake. Ya kwanza ni lile neno liko mlango wa mstari wa 10. Let me soka hapo wa 10. Hii ni Kiswahili mpya kwangu. Huyo Yabesi akamligana. Unajua kwa Kiswahili, kwa Kiingereza anasema he prayed. Lakini Kiswahili sema akamligana. Hiki maana yake ni kuomba pia. Lakini kuna neno lingine pia nimeona hilo linafuata hiyo, linasema lau kwamba. Lau sijasikia nifikiri kwamba laiti. Ningepea laiti. Sasa Kiswahili hiyo ndio Kiswahili ningeelewa. Lakini nataka kuamini inamaanisha hivyo hivyo. Nataka kuamini kwamba mtafsiri wa Kiswahili kutoka Kiingereza hakukosea. Leo tunataka tuzungumze juu ya huyu mtu ambaye ametajwa hapa, anaitwa Yabesi. Anaitwa Yabesi. Yabesi hajatajwa mahali kwingine. Kulingana na vile nimesoma Biblia miaka mingi, sijaona mahali Yabesi ametajwa katika Biblia. Ni hapa peke yake, mstari huu wa 9 na wa 10 katika Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mahali ambapo jina hili limetumiwa Yabesi haikuwa inazungumza juu ya mtu, inazungumza juu ya mahali. Ndio nasema ni mara ya kwanza huyu mtu ni mahali pa pekee huyu Yabesi kutajwa katika Biblia.
Nataka tuzungumzie juu ya mambo ambayo ilifanya huyu mtu Yabesi kutajwa hapa kwa njia ya kitofauti, sababu ukisoma mistari iliyopita na mistari iliyofuata utaona ya kwamba watu waliotajwa hapo hawakuelezwa mambo yao kama vile Yabesi yameelezwa hapa, na utaona ya kwamba ni kama alitokea tu hivi katika maandiko akatajwa, sababu hata hapo mbele huwezi kuelewa, ili hapaonekana kama kuna connection ama muungano katikati ya verse mstari wa 8 na wa 10. Ya? Basi maandiko yanasema naye Yabesi alikuwa mwenye hekima, mwenye heshima kuliko nduguze. Katika mahubiri yangu leo ninataka tuangalie huyu mtu katika hali tofauti tofauti. Kwanza tuelewe huyu Yabesi alikuwa ni nani. Huyu Yabesi alikuwa ni nani, na tuelewe pia alifanya nini. Alifanya maombi, na ni maombi ya aina gani alifanya, na tujifunze kutoka kwake. Bwana asifiwe sana. Tuweze kujifunza kitu kutoka kwa huyu bwana anaitwa Yabesi. Yabesi, maandiko yanatokea kwamba jambo la kwanza limetajwa hapa mstari wa 9 ni kwamba alikuwa mtu mwenye heshima kuliko nduguze. Kumaanisha alikuwa na ndugu zake. Alikuwa na ndugu zake, hata ikawa Kiswahili inaweza kumaanisha ndugu inaweza kumaanisha hata marafiki wakati mwingine. Inaweza kumaanisha watu wa karibu wa family. Okay? Lakini nataka niamini ya kwamba hawa walikuwa ndugu zake wa kuzaliwa naye. Kama vile wewe umezaliwa na ndugu zako na dada zako. Hatujui alikuwa na ndugu ngapi ama dada wangapi, hajatajwa, hayatatajwa hapa. Lakini kile kitu kinatajwa kuhusu Yabesi ni kwamba alikuwa mwenye hekima, mwenye heshima kuliko nduguze. Hii neno heshima kwa Kiingereza inaitwa honorable, lakini ukisoma Biblia ya Kiingereza ile ya Living Word Sanctuary, no. Living Word Sanctuary imeniingia kweli, eh? Ile ya Living Bible Translation inasema he was more distinguished, yaani alikuwa mtu amejitambulisha zaidi, amejitokeza zaidi ya ndugu zake, amejitambulisha zaidi. Yaani kama ungetembelea family ya Yabesi na ukae na wao, utatambua Yabesi si kwa mabaya, lakini kwa mazuri. Bwana asifiwe sana. Unajua ukitembelea family utakuta watu tofauti tofauti. Bwana asifiwe sana. Ya, hata watoto utakuta tofauti tofauti. Ya. Ukienda family ukuta watoto hawajapewa discipline ya kutosha, utakuta wewe ni mgeni, umewekewa chai, umewekewa sukari, wanakuja wanachukua sukari wanaanza kukula. Bwana asifiwe sana. Lakini utakuta katikati ya hao watoto pia kuna mwingine ambaye hajachukua hiyo tabia, amekaa anaheshimu mgeni. Unajua ukienda kutembea mahali ukuta watoto hawana discipline, wanaanza hata kukushuna. Na huwezi kusema lolote kwa sababu huwezi kujua wewe huna haki ya kuwa discipline. Na kuna mahali unaweza kwenda pia ukute watoto wanafanya vituko na wazazi wanaangalia tu, sababu wanawapenda sana. Na upendo mwingine si upendo, ni kuharibu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama ungetembelea jamii ama nduguze Yabesi, kuna kitu kizuri utapika ama utachukua ama utakiona kwa huyu mtu anaitwa Yabesi. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema Utamwona kwamba amejitambulisha juu ya ndugu zake. Haijaelezwa ni kwa nini alikuwa anatambulika, lakini naamini alikuwa na tabia nzuri ambayo watu walikuwa wanaiona. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na tabia ambayo ukimwangalia unasema huyu kweli ni mtu wa heshima. Bwana asifiwe sana. Na hivi ndivyo tunahitajika kama watu wa Mungu tuwe, tujitambulishe kama watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tujitambulishe kama watu wa Mungu. Pale unafanya kazi, watu inabidi wakutambue kama mtu wa pale unakaa, unahitajika kutambulika kama dada ameokoka ama ndugu ameokoka, kwa sababu tofauti ama kinyume ya kujitambulisha ni kufanana na kila mtu. Bwana asifiwe sana. Ni kufanana na kila mtu, na maandiko inatukataza hivyo. Ndiposa ukisoma Warumi 12, Warumi 12 ambayo ningetaka tusome huo mstari, sababu hii pia ni kujitambulisha. Hii ni kujitambulisha. Warumi 12 mstari wa 2, sababu ni lazima tujitambulishe kama watu wenye heshima, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Bwana asifiwe sana. Ili mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Hii ni kujitambulisha. Bwana asifiwe sana. Paulo anaambia kanisa msifuatishe namna ya dunia hii. In other words, kwa maneno mengine, msifanane na kila mtu duniani. Msifanye vile kila mtu anafanya, sababu muko nani? Muko tofauti. Watu wakiwaangalia wanaona muko tofauti. Sababu gani? Nyinyi ni watu spesheli. Bwana asifiwe. Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9 inasema nyinyi ni taifa teule, watu spesheli wa Mungu, ya falme ya ukuhani wa kimungu. Bwana asifiwe sana. Mlioitwa kutoka gizani mkaingizwa katika nuru ya kipekee ya Mungu ili mtangaze sifa zake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hawezi kutangaza sifa za Mungu kama kila mtu. Bwana asifiwe sana. Ukifanya ufisadi pale, wewe ukalikati. Nikitembea pale unafanya kazi, niseme nataka kuona dada hapa anaitwa Dachi Dachi, sababu sitaki kutaja jina la mtu hapa. Anaitwa Dachi Dachi. Nataka kuona dada anaitwa Dachi Dachi ambaye ameokoka. Ninaambiwa tuna dada Dachi Dachi hapa, lakini kuhusu wokovu wake hatujui. Hiyo ni kumaanisha Dachi Dachi, dada Dachi Dachi hajajitambulisha kama mtu ambaye ameokoka. Bwana asifiwe sana. La sivyo ningeambiwa dada Dachi Dachi tunajua na Dachi Dachi tunajua ameokoka, sababu dada Dachi Dachi amejitambulisha kama mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yabesi alijitambulisha, alijulikana kuliko ndugu zake kwa mambo mazuri, si mabaya. Amen. Bwana asifiwe. Na mamaye, jambo la pili tunaambiwa kuhusu Yabesi.
Sikiza jambo la pili ya Yabesi. Na tunaambiwa na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Bwana asifiwe sana. Akamwita. Inawezekana alimwita alipozaliwa. Bwana asifiwe sana. Alipozaliwa akamwita, lakini maandiko hapa inafanya ni kama baada ya kuwa na heshima anatambulika ndio akapewa, lakini haiwezekani hivyo. Mamake alimwita Yabesi. Jina Yabesi maana yake ni uchungu, uchungu ama huzuni ama mtu ambaye anasumbua. Huyu mama alikuwa na shida kumzaa huyu mtoto na akampatia jina, akampatia jina. Na mimi nataka niseme hivi, kama vile nilisema kwa Kiingereza, nisema majina isitufanye, majina isituwekee mipaka tukose kufika mambo mahali pale Mungu anataka tufike. Maana sio sana. Mungu ana mipango na maisha yetu. Mungu ana hatima na maisha yetu, lakini ya watu wanaweza kutuita majina ambayo itatuzuilia, na tusipokuwa waangalifu sana, hata sisi tujione kama vile tunaitwa. Bwana asifiwe. Tujione, kuna kujiona na kuna kuonwa na watu. Ukisoma kitabu cha Hesabu mlango wa 13 mstari ya mwisho hapo, kuna watu kuna wapelelezi ama majasusi walitumwa na Musa wakapeleleze nchi ya Kanaani na wakarudisha habari, report. Waliporudisha report, wakasema nchi nzuri sana, ina maziwa, ina nini na ina asali. Hata wakabeba matunda wakalete kuonyesha Musa na Waisraeli ya kwamba nchi ni nzuri sana. Lakini wakaongeza wakasema, lakini watu wanaoishi huko ni majitu, ni watu wakubwa sana, na miji yao imezingirwa na maukuta yenye nguvu. Wakimalizia hapo mwisho wakasema, mbele ya watu hao tulionekana kama panzi, na sisi pia tukajiona kama panzi. Ndio nasema kuna kuonwa na watu na kupewa majina na kuna wewe kujiona. Ukikubali vile watu wanakuona ama vile wanakuita na uifanye yako, itakuzuia kusonga mbele. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia kule ulitoka, useme kwetu hakujawahi kuwa na mtu ambaye washa gari hata baiskeli, hakujawahi kuwa na mtu kama huyo. Na wewe ujione unaingia hapo hapo, hautasonga mbele. Bwana asifiwe sana. Usikubali jina unalopewa ama tabia watu wanafikiri uko nayo ikizuie kusonga mbele. Na wewe pia ndugu yangu, dada yangu, usifanye watu wengine wakose kufikia hatima yao ambayo Mungu amewapatia. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine sisi pia tunaita watu majina, hata watoto wetu. Afadhali kuita mtu mzima ambaye anaweza kukataa, lakini mtoto akiwa hivi mdogo, umwite jina ataka, linaingia kwa site, linaingia kwa site na atakuwa nayo. Kiambia mtoto wako, wewe hakuna mahali unaenda, nikikuangalia hata sijui ulizaliwa na nani. Wewe usiambie watoto wako namna hiyo, ni majina unawapatia kama haya yalipewa Yabesi. Waambie wewe unaenda mbali sana. Bwana asifiwe sana. Hata akilete ripoti ambayo ni D+, mwambie tamu ijayo naona utafanya vizuri sahihi. Umejaribu sana, tamu ijayo tutasaidiana na mimi nitakusaidia na utafanya vizuri sana.
Nikwambie wewe mjinga sana, hata sijui na utafika wapi. Nalipa fees yangu bure, natupa kwa mashimo, natupa pesa kwa msitu, hakuna mahali unaenda, umemvunja moyo. Bwana asifiwe. Wacha tusiwapatie majina watu ya kwa sababu nguvu ya mauti na uzima inapatikana wapi? Kwa ulimi. The power of life and death. Hiyo ni Mithali 18 mstari wa 21. Nguvu ya mauti na uhai zinapatikana kwa ulimi. Bwana asifiwe sana. Na Paulo anaandika katika Waefeso mlango wa pili, mlango wa 4 ama wa pili mstari wa 9, I think. Anyway, you can check, unaweza kuangalia. Andika hiyo, confirm yourself. Inasema hivi, inasema usiruhusu maneno yote yatoke kinywa chako isipokuwa ile ya kujenga na kutia watu moyo. Bwana asifiwe sana. Tunazungumzia juu ya kutoruhusu maneno. Unajua watu wanaweza kupita chochote, sababu huwezi kufunga midomo yao. Si wameamua kupita hivyo, wewe mvivu, wewe nini, hakuna mahali utaenda nini, huwezi kuwazuia, wacha kugombana na wao, lakini ndani ya moyo unasema mtaona. Wewe unawaambia mtaona kule nitafika, niite mtu majina, lakini mimi sijali vile mnaita, lakini mimi najua nitafika pale Mungu amenipangia kufika, nitafikia malengo ya Mungu kuhusu maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Wengine tumetoka mbali sana, wengine tumetoka mahali isipokuwa ni Bwana, hatujaenda mahali popote, lakini kwa neema ya Bwana tumefika pale tumefika, umefika pale umefika. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu Yabesi tunaambiwa jambo lingine alifanya ambalo ni muhimu. Alipotambua ya kwamba amepewa jina pain, distress, ya huzuni, yeye alikataa kwamba hayo mambo yatatendeka kwa maisha yake. Akakataa kwamba hatakuwa mtu wa huzuni, hatakuwa mtu wa uchungu, hatakubali uchungu uwe ndani yake ama afanyie wengine uchungu. Amen. Kwa hivyo tunaona akifanya hivi, turudi pale tulisoma, huyu Yabesi akamlingana. Hiyo ndio neno ile ninataka kusema kwa Kiingereza inasema akamwomba ama akamlilia Mungu. In fact, some translation inasema he cried to the Lord. Bwana asifiwe sana. Alimulilia Mungu, alimuita Mungu na moyo wa huzuni. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mengine lazima tumulilie Mungu. Lazima tumulilie Mungu na tumwite Mungu na mioyo yetu yote, sababu hatutaki yatendeke kwa maisha yetu, hatutaki yatendeke kwa watoto wetu, hatutaki yatendeke kwa watu ambao tunawajua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu Yabesi, maandiko yanasema akamlingana Mungu ama akamlilia Mungu wa Israeli. Amen. Na sisi tunaweza, kama walimlilia Mungu wa Israeli, sisi tunaweza kumlilia, si Mungu wetu pia. Amen. Kama ni Mungu wa Yabesi, ni Mungu wetu. Akamwambia, akamlilia Mungu akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli, laiti kama ungenibarikia kweli kweli. In other words, kwa maneno mengine alimwambia Mungu, si kubarikiwa peke yake, ni kubariki hata si kweli, si angetumia kweli moja ya ungenibariki kweli. Alisema lau ungenibariki kweli kweli, yaani ile ya kabisa. Bwana asifiwe sana. Ile baraka ambayo kila mtu atatambua, mimi ni tofauti, mimi ni mwana wa Mungu, mimi najuana na Mungu ambaye ana uwezo, ana nguvu, ana mamlaka. Yule Mungu ninamuomba ana uwezo wa kunipeleka pale anataka kuniweka. Lazima tuwe na hiyo imani, wapendwa. Bwana asifiwe sana.
Lazima tuwe na imani ya Mungu kutuinua. Mungu anapenda imani sana, watu wenye imani, watu ambao hawaoni vikwazo, hawaoni vizuizi, hawaoni majina wanaoitwa. Ya? Kuna watu yale wanatarajia kwako, labda wanatarajia ushindwe, wanatarajia uanguke mtihani, wanatarajia usiende mbali, lakini wewe unasema ndani ya moyo wangu nitamlilia Bwana. Bwana asifiwe sana. Na pamoja na kulilia Bwana nitatia bidii. Bwana asifiwe. Nitatia bidii na kumlilia Bwana. Bwana maandiko inasema kwamba akamlilia Mungu wa Israeli akasema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli. Na hiyo ndio nataka kumlilia Bwana. Bwana akubariki kweli kweli. Hakutaja ni nini anataka abarikiwe nacho hapa. Alisema ndatamani ya kwamba baraka ya Bwana iwe juu yangu, kwa kibali cha Bwana kiwe juu yangu, kivuli cha kibali cha Bwana pale niendapo kiwe pamoja nami. Bwana asifiwe sana. Akaomba kulingana na ahadi ya Bwana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Wacha tusome haya maneno. Kumbukumbu la Torati mlango wa 28. Sisi tusome. Hii pia ni nzuri sana. Hii ni ahadi kwako. Hii ni ahadi, na ndio huyo Yabesi anaomba unibariki kweli kweli. Sikiza vile Mungu anataka kubariki. Mambo Kumbukumbu ya Torati, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapo kutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Bwana asifiwe sana. Atakutukuza. Of course hapa alikuwa anazungumzia taifa la Israeli. Alikuwa anaambia taifa la Israeli, mkinifuata, mkinitii, nitawainua kama taifa juu ya mataifa yote ya ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Halafu ahadi nyingine, unajua that is general, eh? Hiyo ni kama ile ya unibariki kweli kweli. Haya, na baraka hizi zote sitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Tutasoma tu moja au mbili. Wacha tusome ya kwanza. Songa mbele. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Sasa sisi ni gani tunataka? Hiyo ya kwanza. Si watu wa mjini, dada yangu, ndugu yangu. Kule mashambani, wengine yangu mna kashamba labda unalima ama utanunua na mtu kule. Lakini kama Korini labda ana majani, anaweka majani ya chai. Maana sio sana turekebisho, eh? Sasa yeye ako mjini na ako mashambani. Kwa hiyo anaambiwa na Bwana, utabarikiwa mjini na utabarikiwa wapi? Mashambani. Yaani utabarikiwa kweli kweli. Hebu tuone baraka nyingine. Kwa sisi nazo ni nzuri sana. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maogeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Yaani Mungu anakuwa so detailed. Bwana asifiwe sana. Anakubariki kweli kweli. Atashughulikia kama kondoo yako ile imezaa jana, kwamba ile katoto yake haitakufa, haitakosa maziwa. Bwana asifiwe sana. Bwana anashughulika hata mambo yetu madogo, yale tunaona ni madogo wakati tunampenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Nakumbuka kuna wakati nilihubiri a series of sermons from this chapter. Ilikuwa naita the blessings of obedience, baraka za utiifu. Na hapo, yani kile nataka kusema, wakati Yabesi anaomba, kwa sababu kuna mambo manne aliomba hapa ambayo ndio nataka kuangalia. Ombi la kwanza aliomba ni unibariki kweli kweli. Bwana asifiwe. Hiyo ndio maombi tunahitaji kuomba.
Hatujatambua wala kutaja ni nini, lakini kwanza neema ya Mungu iwe juu yetu, kibali cha Mungu kiwe juu yetu mahali popote tuendapo. Ukitoka hapa uhamishwe uende Nairobi, neema ya Mungu iwe juu yako.
Amen.
Ukipelekwa wapi? Ukipelekwa kule, hata ukipelekwa Lodwar, hata ukipelekwa Garissa, hata ukipelekwa wapi, kibali cha Bwana kiwe juu yako. Sababu Jumapili iliyopita tulisema ya kwamba ninafanya kitu mpya, hata nitatengeneza mito wapi? Jangwani. Bwana asifiwe. Kwa Mungu hakuna kitu kisichowezekana. Wapendwa, mumebarikiwa kweli kweli. Nyinyi ni watoto wa Mungu, nyinyi ni wana wa Mungu. Hiyo ndio kitu ya kwanza unahitaji utambue. Kama vile Mungu inavyomhusu Mungu, nyinyi amewabariki kweli kweli.
Amen.
Kile kimebaki ni kukaa katika mapenzi yake,
Amen.
halafu kuomba in detail ama specifically kile unataka. Wacha tuendelee tuone. Kwa hivyo hiyo ndio ombi la kwanza. Ombi la pili Yabesi aliomba baada ya kuomba unibariki kweli kweli, aliomba kunizidishia hosi yangu. Hosi yangu kwa Kiingereza utaona inaitwa extend my territory, panua mipaka yangu. Bwana asifiwe sana. Panua mipaka yetu. Hiyo ndio maombi ya Yabesi alipomwomba. Si unaona huyu mtu mpaka inasema kwamba alikuwa amejitambua, anajua kile anafanya, alijua Mungu wake, alijua Mungu wa Israeli atamfanyia. Na alipotambua ya kwamba kuna jina hili ambalo mamake amempatia, alikataa kwamba nitamwandama. Bwana asifiwe. Na ninaomba kwamba usiandamwe na jambo lolote. Usikubali kuitwa na mtu na ukubali ati aliniita hivi, unalala bila usingizi. Akiangalia vile ameniita, enda ulale tena vizuri sana. Kesho ataachana na wewe. Ataona huyu hata nimfanye nini, Mungu ako pamoja na achana naye. Bwana asifiwe sana. Songa mbele na Mungu wako, tumikia Mungu wako, mtafute, utende mema, na hakuna mtu atazuia si ile baraka Mungu amekupangia. Amen. Kwa hiyo jambo la pili aliomba, Bwana upanue mipaka yangu ama hosi yangu. English inasema extend my territory ama my coasts. Na hiyo ndio nakuombea. Bwana asifiwe sana. Naomba kwamba Mungu apanue mipaka yako, apanue mipaka yako ya kiroho. Nataka nianze na mipaka ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Sababu mara nyingi tunapewa mipaka ya vitu, lakini usipopanua mipaka yako ya kiroho hautaweza kupanua mipaka ya kimani na kifedha. Mambo yote inaanza kiroho.
Amen.
Kama wewe huwezi kuombi, mipaka ingine pia haitapanuka. Kama wewe haujui neno la Mungu, hausomi, mipaka mingine haitafunguka. Na nakuombea ukue kiroho.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uwe mtu anapenda neno la Bwana.
Amen.
Uwe mtu kama yule ameandikwa katika Zaburi ya kwanza mlango wa kwanza. Heri yule mtu, heri mtu yule ambaye hatafuti mashauri ya wenye dhambi, wala haketi kwenye viti vya watu ambao wana mockers, wanaitwa wadhihaki, wala hasimami ama kukaa kwenye njia ya wale ambao wenye dhambi. Bwana asifiwe sana. Lakini furaha yake iko katika neno la Bwana, sheria ya Bwana, na katika hilo neno anatafakari usiku na mchana. Atakuwa kama nini? Atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, ambao haunyauki na unazaa matunda kwa wakati wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mpaka wa kwanza wa kupanuka kama sisi watu wa Mungu ni kumjua Mungu wetu zaidi.
Amen. Ni kujuana na Mungu wetu zaidi. Na hutajuana na huyu Mungu kama hauombi. Mikutano inatajwa hapa ya mwa na wengine wetu, hakuna mahali tunaenda mapema. Nikikutembelea hiyo za 12:30 nitakuta aidha bado uko kitandani ama kuna shughuli kidogo kidogo hapa ya, na huwezi kuja maombi. Mikutano ya mchana iko hapa, watu wanafundishwa neno kila siku, na wewe huna sababu yoyote, uko tu pale nyumbani. Sasa wewe mipaka yako ya kiroho haitapanuka. Bwana asifiwe. Na mipaka ya kiroho isipopanuka, usipojuana na huyu Mungu, basi hiyo mingine yote itakaa bila kupanuka. Amen. Sasa ukishajuana na huyu Mungu na mipaka ya kiroho ipanuke, atapanua mipaka ya biashara yako, atapanua mipaka ya masomo yako, atapanua mipaka hata ya kanisa yetu. Bwana asifiwe sana. Tukimjua zaidi atapanua mipaka. So Yabesi anaomba ombi, Bwana panua mipaka yangu, panua mipaka yangu. Mwambie Bwana, panua mipaka yangu. Siombe hiyo, tuombe pamoja. Bwana panua mipaka yangu. Amen. Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Panua mipaka pia ya kanisa yetu. Tusikae pale pale tuko. Amen. Ndio tunajenga hekalu ya Bwana hapa. Amen. Tunajenga kanisa ya watu 900 kutoka watu hawa tuko. Unajua nini? Bwana atatupanua. Bwana atatupanua. Tunapojua, tunapokuwa na imani, tunapotoa vile anatuambia, atatupanua kama kanisa. Na utafurahia kanisa yako ile unaenda. Bwana asifiwe sana. Utafurahia. Jambo la tatu waliomba, baba la tatu waliomba, tunaliona hapo, na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Hiyo ndio ombi la tatu. May your hand be with me. Hiyo mkono wako uwe pamoja nami. Anaomba Bwana awe pamoja na yeye. Uwepo wa Bwana uwe na yeye kila mahali aendapo. Hiyo ndio tunahitaji tuwe nayo. Wapendwa, kama mkono wa Bwana ukiwa pamoja na wewe, kama uwepo wa Bwana ukiwa pamoja na wewe, hautaogopa jambo lolote ama mahali popote. Hautaogopa kwamba kuna watu ambao wanakupangia mabaya. Bwana asifiwe sana. Sababu wewe huwaoni, lakini Mungu anawaona na yeye anaweza kuwazuia. Kile unahitajika ni uombe mkono wako Bwana uwe pamoja nami. Mkono wako Bwana uwe pamoja nami katika shughuli zangu, katika biashara zangu. Mkono wako uwe pamoja nami katika jamii yangu, katika kulea watoto wangu. Bwana asifiwe sana. Mkono wako, uwepo wako, kibali chako, neema yako iwe pamoja nami. Bwana asifiwe. Siani maombi mazuri wapendwa. Yabesi alitufundisha kuomba maombi yale tunaomba. Alafu jambo la mwisho anaombea, sababu sitaki kukaa sana, anasema nawe ungenilinda na uovu ili usiwe kwa huzuni yangu. Baki Kiingereza kilikuwa kinasema keep him for evil so that I don't cause pain, eh? Na nikasema hiyo inaweza kumaanisha nisifanyie mwingine huzuni, nisiletee mwingine huzuni na mimi nisiwe na huzuni. Bwana asifiwe sana. Na usije ukasahau jina lake, anaitwa nani? Anaitwa nani? Yabesi. Yabesi maana yake ni uchungu. Yaani anasema najua nimepewa jina uchungu, lakini nakataa kwamba nitakuwa na uchungu. Nakataa kwamba nitafanyia mwingine yeyote uchungu. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu ambao wanapenda kufanyia wengine uchungu kweli. Wanapenda tu kuona wamesumbua, wamechokoza, yeah?
Wanakuacha ukilia, hiyo ndio wanafurahia. Lakini Yabesi anaomba, Bwana, sitaki kufanyia mtu yeyote awe kuletea mtu yeyote huzuni, na mimi pia sitaki huzuni. Anaomba hilo ombi, na ni ombi mzuri wapendwa, ni ombi mzuri, sababu alitambua kwamba hataki awe defined ama atambulike na jina lile amepewa. Na mimi natangaza ya kwamba lile jina ama vile watu wanavyokujua sivyo utakavyokuwa. Bwana asifiwe sana. Utaenda mbele, utakuwa tofauti. Amina. Sababu wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Halafu maandiko yanasema nini tukimaliza? Pia ni muhimu ili usiwe naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Amen. What a great conclusion. What a great answer to the prayers. Ni mwisho wa namna gani mzuri ya kwamba haya mambo ambayo Yabesi yaliomba Mungu yote aliyajibu. Bwana asifiwe sana. Mungu yote aliyajibu. Na unajua ni kwa nini aliyajibu yote? Ni kwa sababu ya usisahau ule mstari wa 9. Alikuwa mtu mwenye, tunaenda pamoja kweli? Mstari wa 9, alikuwa mtu mwenye heshima ama mtu amejitambulisha. Huyu mtu mwenye heshima ni mtu ambaye aliheshimu hata Mungu. Ndipo anakaribia Mungu na ujasiri. Anaomba mbele ya Mungu na ujasiri kuomba na anaomba. Na mimi nataka nikwambie ndugu zangu, kama vile maandiko inavyosema katika kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 4. Amen. Mstari wa 4. Nasema hivi. Weka hapa tusome hii tumaliza. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Bwana asifiwe. Nataka niwaambie kitu wapendwa. Kile muhimu si kuomba kila siku, kuomba na kufunga. Kuna watu wanaomba na kufunga, lakini miaka inaenda inarudi, hakuna majibu wanapata. Yes, kwa nini? Sababu unaomba na kufunga, lakini hauko sawa na Bwana. Unaomba na kufunga, lakini haufurahishi Bwana, ama kujifurahishi katika Bwana. Kujifurahisha katika Bwana ni kupendezwa na Mungu. Ni kuwa kama Daudi alivyosema, nalifurahi waliponiambia. Yaani anafurahia Mungu, anafurahia mambo na Mungu. Mara nyingi tunapokuwa sawa na Bwana, tunapitwa na mambo ya Mungu, maombi yetu inahitaji, si lazima iwe mengi ya kuuliza mambo. Mungu atatumisia. Wakati mwingine unatamani tu kitu na Mungu anakutimizia. Bwana asifiwe sana. Hata hujaomba unatamani tu, na sababu uko sawa na Bwana na unajua hiyo kitu, na hata Mungu akikupatia utakitumia kwa utukufu wake, Mungu atakupatia. Na mwingine ameomba siku na miaka hapati, sababu hayuko sawa na Bwana. Kwa hivyo wapendwa, nataka tujifunze mambo manne hapa. Kwanza, tujitambulishe, we distinguish ourselves, tuwe watu wenye heshima mbele ya Bwana na mbele ya watu na katika jamii. Popote pale ulipo, jitambulishe kama mtu wa Mungu, jitambulishe kama mtu ameokoka, jitambulishe kama mtu anamheshimu Mungu, anamcha Mungu, anampenda Mungu. Namba 2, usikubali jina ulilopewa ama vile watu wanasema juu yako ikuzuie kufikia malengo Mungu aliyonayo kwa maisha yako. Refuse. Bwana asifiwe sana. Kama kuna kitu ya kurefuse ni hiyo. Bwana asifiwe. Number 3. Uliza Mungu akuelekeze kwa hatima ya maisha yako. Ask God to lead you to your destiny. Kwa sababu kila mmoja wetu hapa Mungu ana mpango na maisha yake. Yeah. Kaa katika Bwana, mpende Bwana, fanya mapenzi ya Mungu, Alafu muulize Bwana, niongoze katika hatima ile umenipangia. Nataka niseme tukiwa tukifanya haya mambo na tuwe tuko sawa na Bwana, atafanya vile alifanyia Yabesi, atatujibu maombi yetu yote. Amen. Atatutimizia mahitaji yetu yote na atatubariki. Naomba tusimame, naomba tusimame. Bwana asifiwe. Basi namaliza na kuambia kuwa kama na uombe kama Yabesi. Kuwa kama Yabesi, kuwa mtu aliyejitambulisha na omba kama Yabesi. Omba yale mambo ambayo unataka Mungu akufanyie na atakutimizia. Wacheni tuombe. Mungu Baba, asante kwa sababu ya neno lako. Angalia, kuna watu ambao wamenakiliwa katika maandiko ili wakaweze kutufundisha vile unavyofanyia wale watu ambao wanatembea pamoja na wewe vizuri, na mmoja wao ni Yabesi ambaye maandiko inasema ya kwamba alikuwa mtu mwenye heshima, na alipoomba Bwana ulimsikia na ukajibu maombi yake. Bwana, ninaomba Bwana ujibu maombi ya watu wako hawa ambao wamekusudia kutembea na wewe vizuri, wamekusudia Bwana kukupendeza maishani mwao, wamekusudia Bwana kukutumikia wao, wakiomba Bwana pia nao wasikie na wajibu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tunaamini. Amen. Tupige Bwana makofi. Bwana asifiwe. Tuketi.